Asante, asante ndugu yangu for coming.
Asante sana Mheshimiwa John Makali, familia ya ndugu James ambaye ametuacha kiongozwa na mzee Dominic Wetangula, familia ya nyingine yote ya jamii ya Babuya, jamii yote ya Bungoma na kanisa yetu ambaye ametufanyia heshima ya kusimamia misa hii. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nasimama hapa kwa niaba yangu na familia kutoa rambirambi zangu kwa jamii na marafiki wa ndugu James, kwamba pahali roho yake iko, Mungu aihifadhi na aendelee kulinda familia yake, mama mjane na watoto na wajukuu ambao ndugu James amewacha nyuma. We will continue to put this family in prayers because ni Mungu peke yake anayeweza fariji mtu wakati amefiwa wakati huu. Father Osianju, nimekusikiliza mara mingi ukihubiri. Tuko na basi yako moja ambayo ulihubiri kila wakati nikisikia ndugu na jamaa wa karibu wamekufa huwa nasikiza, sababu watu wote wanaogopa kifo. Lakini Biblia inasema siku yenye parapanda italia, wale ambao walala kwa Bwana ndio watakuwa wa kwanza kufufuka. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba Yesu akirudi sio wote ambao watakuwa wamekufa. Padri, mniombee, weka mimi kwa maombi, hata niko na kilo kama ya kurukuru, lakini wakati Yesu akirudi nikuwe niko hai. Ndio wale wengine ambao walikufa wakifufuka, tuende mbele ya Mwenyezi Mungu. Na pia Father, siku nyingine pia tunakuwa na wasiwasi, muombe Mungu awapatie ufunuo ndio tujue parapanda ikilia, Yesu akirudi tutakutana hapa Bungoma ama Kimilili ama tutakuwa Eldoret, ndio tukae karibu tukijua kwamba parapanda ikilia sisi wote tutakuwa pale kufika. Jambo yangu ya mwisho, wananchi hawa huwa wanapiga kura kila baada ya miaka 5, na wakipiga kura hiyo wanachagua viongozi wengi tofauti. Wanachagua MCA, wanachagua mjumbe, wanachagua senator, wanachagua governor, wanachagua women rep, mpaka kwa rais wa Jamhuri ya nchi ya Kenya. Na wananchi hawa ni watu wazuri sana. Sisi hapa Bungoma viongozi wote ambao tulichaguliwa, ukiwa MCA, ukiwa mjumbe, serikali imetupatia majukumu and a responsibility that we can bring some development depending on the responsibility that the people of Bungoma have given us. Sisi tunataka siku nyingine, Mheshimiwa Spika, tuitane sisi wote na wananchi hawa ili tusemezane, tuwaambie yale ambayo individual tuliwaahidi tukitafuta kura yenu, tumefanya hii, tumefanya hii. Tunapofanya hivyo, they will follow us. We will not use any energy to tell them where we are going. Because wewe ukiwa mtoto misa na usifanye kazi vizuri, hata ukikuwa padri kazi itakushinda, hata ukikuwa bishop kazi itakushinda. Lakini ukiwa mtoto misa mwaminifu, uendeshe shughuli vizuri, hata ukikuwa father kazi itakuwa mzuri ya kusonga mbele. Watu ya Bungoma, msiniwache, mtembee na mimi. Wamama mfunge mimi kwa leso, mtembee na mimi. Wale ya kukasirika wakasirike, sisi tunaomba Mwenyezi Mungu na Mungu atawabariki sana.
Asante sana ndugu yangu Didmus Wekesa Barasa, mbunge wa Kimilili. Nachukua nafasi hii kumuita senior wangu kabisa, mheshimiwa kutoka Navakholo, Emmanuel Wango jirani. Tumpigie makofi anavyokuja. Mimi nataka kusema katika misa ya wafu kama hii unasoma vitu. Nimesoma misa tatu. Ya kwanza nilisoma ya huyu jamaa walikuwa wanatuambia jiite mkutano wewe mwenyewe ujiulize unaenda wapi. Ya pili jana wakatuambia maneno mawili, kipimo, kipimo and being a role model. Leo tumeambiwa service, service, service.
Asante sana Mheshimiwa Makali, Spika wetu wa Bunge la Kitaifa Mheshimiwa Moses pamoja na mke wako, Kanisa Takatifu likiongozwa na Papa Paroko, ndugu zangu wa kisiasa, mama mjane, Rafiki yangu Daktari Wekesa, Ethel na ndugu zangu ambao ni watoto.